Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Madereva wa bodaboda katika eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuanza ujenzi wa daraja la juu kwenye eneo hilo, iwe ni suluhu pale mvua kubwa zinaponyesha kupelekea maji kuja kwa wingi, hali inayoleta adha kwa wasafiri. Wakizungumza na EATV, madereva hao wamesema tayari mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA wameshatangaza kuwepo kwa mvua kubwa katika jiji la Dar es Salaam. Hivyo ni vyema ujenzi wa daraja hilo ukaanza ili kuepusha usumbufu wa kuwapandishia wananchi nauli kila mara mvua inaponyesha.
Sisi kwa tunaomba tu serikali watufanyie mpango, watuwekee daraja la juu ili tupate kupita kwa vizuri, kuondoa usumbufu wa maji haya. Ndio.
Labda mvua ikinyesha hali inakuwaje?
Kuna kuwa na hali mbaya. Magari yanashindwa kupita, bodaboda.
Mvua inaponyesha njia kidogo inakuwa ni shida sana katika kupita. Si kwangu, hata wenye miguu wanaotumia usafiri wa vyombo vya moto pia maji yanakuwa ni mengi, kupita inakuwa ni shida. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema serikali ilitendee kazi ipasavyo, kwa sababu yenyewe ndio imeliwekea kwamba itatengeneza daraja la juu.
Serikali atafuta mbinu mbadala, hata mvua ikinyesha maji yasiyo yanajaa. Maana maji yakijaa kumvusha abiria kutoka pale mpaka pale juu ni 5,000 mpaka 10,000. Umeelewa? Kwa hiyo serikali kama inaahidi kitu itekeleze.
Tuendelee na Kurasa. Wakati maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yakiendelea hapa nchini, ambayo kilele chake ni tarehe 8 mwezi huu mwaka huu, mtandao wa jeshi la polisi wanawake mkoa wa Njombe wametoa msaada wa taulo za kike, mafuta na sabuni kwa wanafunzi wa kike 790 wa shule ya sekondari Manyunyu, ikiwa ni sehemu ya kugawa upendo kwa jamii. Wakizungumza na wanafunzi wa shule hiyo, maafisa kutoka dawati la jinsia mkoa wa Njombe wakiwemo Grace Tenga wamewataka wanafunzi kuripoti matukio yote ya ukatili ama wanapoona viashiria vya ukatili ili wahusika wachukuliwe hatua.
Wakati mwingi wazazi wetu wanatudanganya, wanajua kabisa aliyempa mimba ni kijana wa jirani. Wanachokifanya kwamba wanakaa vikao vya familia ili wewe mtoto wa kike wa Manyunyu usipate haki yako ya msingi. Wanachukua hela, hiyo hela inaenda kununuliwa mbolea, inapelekwa mashambani, au mama anavaa kitenge.
Tumekuja kuwatia moyo hawa mabinti zetu wasome, pia wasipate vishawishi vyovyote wavikane. Mara nyingi watoto wanashawishika wanapokuwa likizo na vitu mbalimbali.
Tunashukuru kwa fursa hii ya Jeshi la Polisi kuja kututembelea na kutukabidhi mahitaji mbalimbali madogo madogo ambayo yana uwezo wa kutusaidia sisi wanafunzi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Kinondoni wameiomba serikali kurekebisha mifumo ya taa za kuongozea magari zilizopo katika makutano ya barabara za Kinondoni B na Mwananyamala kutokana na taa hizo kuleta mkanganyiko ambao umekuwa ukisababisha ajali kutokea mara kwa mara. Wakizungumza na EATV, wakazi hao wamesema taa hizo zimekosa kuongoza magari yanayotokea Mwananyamala kuelekea Kinondoni na Kinondoni makaburini, jambo linalochangia magari kugongana kila mara.
Mimi nilikuwa nashauri kwa pale gari zinazotoka Mwananyamala na wenyewe na taa yao, kwa sababu wale wanaotoka kule hawana taa, ndo maana wana force, wanaangalia watu wanaotoka huku kwenda Mwananyamala ili na wenyewe waweze kupita, lakini wenyewe taa za kuongoza pale huwa ajali zinatokea sana. Shida mara nyingi inakuwa ni taa, kwa sababu wanaotoka huku anataka kuforce kwenda Moroko, na wanaotoka Mwananyamala anataka kuforce kuja huku. Kwa hiyo mwisho wa siku wanakutana katikati.
Kitu ambacho mimi naweza nikashauri kifanyike, serikali ingeweka taa ambazo zinaruhusu kwa kila mtu kila anakotokea, imuonyeshe kwamba imemruhusu au hajaruhusiwa, ili kupunguza ajali ambazo zinaweza zikatokea au ambazo huwa zinatokea mara kwa mara.
Kwa mfano kwa sasa zimekosekana taa za watu wanaotoka maeneo gani?
Kwa sasa zimekosekana taa za watu wanaotoka kule kuja huku. Yaani watu wa kule kutoka kule kuja huku wanafanya kuforce. Wakiona watu wanaotoka huku wakiruhusiwa kwenda kule, na wao wanaforce kuja huku. Kwa hiyo hicho ndo mara nyingi huwa kinafanya matukio ya ajali yanatokea pale.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Samson Charles. Endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa East Africa Television.